Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ahbab ar-rasul sallallahu alayhi wasallam. Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Wassalatu wassalamu ala habibina wa shafi'ina wa imamina wa qudwatina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in. Allahumma allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wazidna ilman wa alhiqna biibadika salihin. Maashira sada, tukiwa tunaendelea na sira ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wa idh yarfa'u Ibrahimu alqawa'ida min albayti wa Isma'il rabbana taqabbal minna innaka antat tawwabur rahim. Rabbana waj'alna muslimaini laka wa min dhurriyyatina ummatan muslimatan laka wa arina manasikana wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Nabii Ismail na Ibrahim wanajenga. Wa idh yarfa'u Ibrahimu alqawa'ida min albayti wa Ismail rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Sahih al-aya. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Ya Rabbi, tutakabalie, tukubalie ibada zetu, hakika wewe ni mwenye kusikia na mwenye kujua kila kitu. Rabbana waj'alna muslimaini lak wa min dhurriyyatina ummatan muslimatan lak wa arina manasikana wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Dua hii ambayo tunaomba kila siku, Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Kumbe aliyetufundisha ni Nabii Ibrahim na mwanawe Ismail wakati wanaijenga Al-Kaaba. Kwa hiyo na hapa hapa, wa idh yarfa'u Ibrahimu alqawa'ida min albayt wa Ismail rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Ya Rabbi, tukubalie mambo yetu haya kwa ikhlas, na haya na hizi kazi tunazozifanya zote ziwe makbul ladaika ya rabbal alamin. Wakaijenga Al-Kaaba mpaka ikatimia, kaja na Hajarul Aswad, hajarun min aljanna, likawekwa pahala pake. Kisha Mwenyezi Mungu akamwambia sasa nyumba imekamilika, nadi, adhini sasa. Waadhin fi nnasi bilhajji yatuka rijala wa ala kulli dhamirin yatina min kulli fajjin amiq liyashhadu manafi'a lahum. Watangazie watu kwamba Mwenyezi Mungu anataka muje muitembelee na muhiji katika nyumba hii. Ibrahim kama ya Rabbi wama yablughu sauti, sauti yangu itafika wapi? Asema alaika bin nida wa alaina bil iblagh, wewe tangaza tu, kufika sauti kwa watu si kazi yako. Asema akapanda katika jabal. Jabali gani? Allahu a'lam. Muarrikhuna wanasema ni Jabal Arafa, wengine wanasema ni Jabal Safa, Jabal Abi Qubais. Ala kulli hal, kapanda katika jabal ya ayuha nnas inna Allaha kataba alaykum alhajja fahujju, enyi watu, Mwenyezi Mungu ameandika na kufaradhia kuhiji, haya hijini. Watu wakaitikia, walioandaliwa, waliojaaliwa kwenda kuizuru nyumba hii ya Makka, labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulka la sharika lak. Wakaitikia na bado tunaitikia, na inshallah Mwenyezi Mungu atujalie mwaka huu baada ya corona tuitikie tena, tuseme labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Kabila la Jurhum ndilo lililokuwa limekamata usukani wa kuangalia ile nyumba ya Al-Kaaba na maji ya Zamzam na Zahama. Ukumbuke kwamba watu wanahiji hapo, hija inaendelea, watu wametamasak na ibada ya Allah Jalla Jalalu. Ukumbuke kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala anaabudiwa, hakuna ndani yake shirk, hakuna ibadatul awthan. Tarakahum ala mahajjati albayda, Amewaacha safi kabisa, hakuna kiza. Lakini subhanallah, zaama imeondoka sasa. Jurhum waliokuja pale wakaishi na Ismail ndio arbabul bait, wao ndio mabosi waliokamata. Ilaihim arrifada wadhiyafa walhijaba. Alkaaba ile inatizamwa na wao. Ilikuwa fakhri kubwa mtu kuitizama Alkaaba, akawa yeye ndo mwenye funguo zake, au yeye ndo mwenye kuangalia mahujaji wanaokuja pale, wakitaka maji, wakitaka chakula, wageni wa Allah. Unaonaje wewe ukiletewa wageni kutoka Ikulu, kaambia bwana, yeye nakuletea wageni wangu kutoka kwa Mheshimiwa Rais, hawa wageni unatakiwa wewe uangalie, basi utahakikisha unafanya makubwa kwa ajili ya kumridhisha Mheshimiwa Rais, unafanya mustahil kwa sababu ni ugeni mzito. Je, ugeni wa wageni wa Allah ndo wale mahujaji, alhujjaju dhuyufullah in sa'alahum a'tahum. Mahujaji ni wageni wa Allah subhanahu wa ta'ala, watakachoomba Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala atawapa. Famarrat al-ayyam, masiku yakapita, tilwa al-ayyam wa marrat as-sinuna tilwa as-sinin, masiku miaka ikawa inapita, watu wanaendelea na maisha. Jurhum wamekamata usukani wa kuiangalia nyumba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mahujaji wanawatizama wao. Akatoka sharru nasi mmoja, muhifadhini jina lake huyu ndo alileta balaa zote katika nchi ya Makka, anaitwa Amru ibn Luhai al-Khuzai. Khuzai huyu anaonekana anatoka katika kabila la Khuzaa. Haya ni katika matumbo ya makabila ya Waarabu. Jina lake Amru ibn Luhai al-Khuzai. Huyu bwana inasemekana alikuwa aghna nas, jitu tajiri kweli kweli, businessman ambaye alikuwa amefanikiwa katika tijara. Alikuwa mtu mwenye sura nzuri, alikuwa mtu mwenye ushawishi mkubwa. Huyu bwana katika tamaa zake za kidunia akawa na tamaa yeye ndo awe bosi wa Al-Kaaba, yani awe anatizama yeye Al-Kaaba, wageni wa Mungu akija pale anawahudumia yeye, akija wakitaka maji yeye ndo anatasarraf. Yani akawa na tamaa kwamba ile serikali ile ambayo inaongozwa na Jurhum, mji ule ambao wameutamalaki wao, activity na shatati zile za ibada za hija na nini ambazo wamechukua hawa watu, lazima ziwe katika mikono yangu, kwa sababu ile ni sharaf la yudanihi sharaf. Nini alichofanya? Akapanga mikakati yake ya kuwapiga vita Jurhum, wakwe zake Ismail na watoto wake ambao tayari wameshakamata zimam ya rifada ya Baitillahi alharam. Jeshi kubwa akaliunda. Wakapata habari Jurhum kwamba wanakuja kupigwa vita na Amr ibn Luhai na jeshi lake. Lengo wanaitaka Maka, ukubwa wanautaka wao, na wao wakajiandaa. Mapambano yakaanza hapo. Vikapita vita kali sana kati ya majeshi mawili haya. Khuzaa, Amr ibn Luhai akawa anaelekea kushinda, Jurhum wakawa hawajiwezi, wanashindwa. Wakaona mbali kwamba sisi hatujabakisha isipokuwa nguvu ya mwisho na tunaelekea kushindwa, tufanye nini? Wakachukua maamuzi ya haraka, wakauvunja vunja mji wa Maka, wakaiacha Al-Kaaba tu. Miongoni mwa kuvunja vunja na kudestroy, maana wakiingia pale watu wakute hakuna kitu, wakakivunja na kukibomoa kisima cha maji ya Zamzam, hata ikhtafat maalimu bi'ri Zamzam, mpaka yani watu hawakujua hasa kisima kiko pahala gani, maana kila kitu wamedestroy. Wakaingia Khuzaa, wakatamalaki katika nchi ya Maka, katika ardhi ya Maka, wakawa wao ndo viongozi. Amr ibn Luhai akakamata zimama al-umur, wakaujenga tena upya mji Al-Kaaba. Ile Al-Kaaba haikuvunjwa, Lakini maji ya Zamzam hawayaoni, kisima cha Zamzam hakionekani. Maisha yakaendelea. Ikawa sasa mahujaji wanakuja kama kawaida, wanafanya ibada zao. Huyu bwana yeye ndo ame take over. Inasemekana kwa pesa alizokuwa nazo alikuwa akiwalisha mahujaji wote wanaokwenda. Taban wakati huo sio kama leo. Leo tunakwenda milioni 4, milioni 5 takriban, sio. Wakati huo anawalisha yeye mahujaji wote wanaokuja pale kwa pesa zake. Tena sio kuwalisha chakula tu, anawapa na kinywa, na nguo za kuvaa na masarufu mengine. Businessman aliyefaulu. Kauli yake wanasema waandishi wa historia ilikuwa haipingwi. Fahuwa sayyidu Makka bila munaza la yuraddu qawlu. Kauli yake haipingwi, akisema huyo utafikiri ni sheria, ni kanuni. Ikawa watu wanamsikiliza sana, wanamtii sana, anachosema hewallah, anachosema haya mambo aliyoyafanya, watu wanafurahia kwamba yeye sasa wahujaji wanafurahi na huyu bwana ana pesa na hivi. Kaendelea katika hali hiyo. Siku miongoni mwa siku katika safari zake za kwenda kaya kibiashara, alifika mji wa Balkan, alifika mji wa Naam Balkan kule Syria, katika miji ya Sham, mji ya Sham. Katika Sham kule alikwenda kuwakuta makabila ya watu wakiitwa Amalik. Hawa watu walikuwa yaabuduna al-asnam, wakiabudia masanamu. Watu wa Maka hawajui ibada ya masanamu, na huyu bwana anatoka Maka, lakini akifika kila pahali anaona watu Maamalik wana masanamu yao. Kila nyumba akiingia kuna masanamu, kila pahali wameshughulika watu. Akauliza, ma hadhihi al-asnam, hii misanamu hii ya nini? Wale wakamwambia, haulai alihatuna, usio masanamu hawa miungu wetu man, nastat'imuhum fayut'imunana wanastasqihim fayusqunana wanastansuruhum fayansurunana. Tukihitaji chakula hawa wanatupa, tukihitaji kinywaji maji hawa wanatupa, tukivamiwa na adui tukiwaomba hawa wanatusaidia. Hiyo miungu wetu hawa. Yule bwana angalia sasa, akafikiria Maka sisi tuna kila kitu, mahujaji wanakula pale chakula wanapata, nguo wanapata, mambo mengi wanapata, lakini kule Maka tabu yetu maji. Ukumbuke kwamba kisima cha Zamzam kimekuwa destroyed, ikhtafa maalimu bi'ri Zamzam, hakionekani. Na kweli huyu bwana alikuwa akitafuta maji sehemu za mbali huko kwa ajili ya kuonyesha mahujaji. Akaona the only problem ya watu wa Maka ni maji, na hawa wanasema kumbe yastasqunahum fayusqaun, tukipata kiu hawa wanatupa maji, tunawaomba, naabuduhum fayuqarribuna ila Allahi zulfa. Wanajua kwamba yuko Mungu mwingine, anasema lakini hawa wanatupeleka peleka karibu na Mungu. Hapo ndipo alipoona huyu bwana kuna haja na yeye apewe at least Mungu mmoja aende naye Maka. Astaghfirullah, asnam, asnam. Wakampa jisanamu linaitwa Hubal, nikamwambia na wewe chukua huyu peleka Maka, mkitaka maji muombeni huyu, mkitaka chakula mwambieni huyu, mkitaka kila haja zenu nendeni kwa huyu. Akamchukua sanamu yule katika baadhi ya bidhaa zake, katoka naye Syria, akaenda naye Maka. Sasa nataka kukuonyesha kwa nini Maka ilikuwa imeenea ibada ya asnam. Akaja naye Maka, bali inaambiwa kwamba hawa masanamu, waqalu la tadharunna alihatakum wala tadharunna waddan wala suwa'an wala yaghutha wa yauqa wa nasra. Hawa miungu waliotajwa katika suratu Nuh, miungu hawa kama waliwafanyia renovation, wakawafanyia ukarabati, ikawa nao wanapatikana. Inasemekana katika sehemu ile ya Jidda Misanamu ilikuwa imezikwa, iko ikafukuliwa chini ya ardhi ikapatikana. Kila makabila akayagawia, kabila ya bani fulani mungu wao huyu, kabila sanamu la. Alipofika zake Maka, huyu bwana na sanamu lake, akawaambia watu wa Maka, leo nimekuleteni Mungu, shida zenu zote zitakwisha, mambo ya maji yatakwisha, huyu ndo atakuwa Mungu. Na kila mmoja achukue atengeneze mfano wa sanamu hii, awe naye nyumbani kwake, dukani kwake, kwenye shughuli zake. Watu wote tumesema, akisema kauli huyu bwana, astaghfirullah, utadhani kasema nani? Watu wanachukua wanaifanyia kazi. Basi alipoleta masanamu yale, watu wote wakayapokea kwa roho moja, moyo mmoja, na wakayafanyia kazi. Wakaanza kuabudu sanamu. Bosi wetu kishasema, mkubwa wetu kishasema, kiongozi wetu kishasema. Ndio pale Mtume aliposema annasu ala dini mulukihim, watu wako katika dini ya wafalme wao. Ndipo pale aliposema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, almar'u ala dini khalili, katika hadith, mtu huwa yuko dini, yuko katika mwendo na khulqa za rafiki yake. Falyanzur ahadukum man yukhalil, tizama vizuri rafiki yako ni nani, unamwandama nani, unamfuata nani? Marafiki, viongozi ndio wenye kuwabadilisha watu sana. Ndio Wamasri wanamsema, wanasema ulli man tusahib au lak man ant, we niambie tu unasuhubiana na nani, alafu niachie mimi nitakueleza we ni mtu aina gani. Kwa sababu ukishaniambia tu rafiki yangu ni fulani na fulani na fulani, najua we ni mtu aina gani. Kwa sababu innal bahaima ala ashkaliha taqa, wanyama huwa wanaruka with the same feather, kunguru kunguru wenzao, njiwa njia wenzao, hudhud na hudhud wenzake. Kwa hiyo ukiwa rafiki wa wavuta bangi, wa walevi, mara nyingi isipokuwa aliyerehemewa na Mwenyezi Mungu, watakuteka na wewe utaingia katika kundi lao, isipokuwa wale Mwenyezi Mungu aliwahurumia na kuwarehemu. Kwa hiyo Amr ibn Luhai al-Khuzai huwa awwalu man jaa wa man jalaba al-asnama ila Makkah, jaa bil asnami min ash-Sham ila Makkah. Huyu Amr ibn Luhai, balaa zote za ibada ya masanamu yeye ndo alozileta hapa Makkah. Tena sikuzileta tu, waktafa biibadati al-asnami huwa binafsihi, akaintroduce kwa watu, hakuabudu yeye mwenyewe tu, akaamba na huyu bwana, kila mmoja achukue Mungu wake nyumbani kwake. Ikawa ibada ya masanamu imetawala. Sasa hakufanya na hilo tu, huwa awwalu man bahara albahira wasayyaba as-saiba wa wasala alwasila wa hama alham. Haya pia haya, ma jaala Allahu min bahiratin wala saibatin wala wasilatin wala hami, kama ilivyotajwa katika Qur'an. Kaleta yeye hizi kanuni za kuwaheshimu wanyama na kuwafanya watakatifu wanyama, ndo yeye alo introduce hizi mambo haya, ndo huyu huyu bwana. Angalia balaa zote alizileta huyu, yeye ndo aloongeza katika ile talbia. Watu walikuwa sema labbaik allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika. Yeye akaja akaongeza labbaik allahumma labbaik, labbaik la sharika lak illa sharikan huwa laka tamliku wa ma malak. Kaongeza hiyo illa sharikan huwa lak, kwamba kuna washirika wengine wako wewe Mungu, hawa hapa kina Hubal na hawa ni washirika wa illa sharikan huwa lak tamliku wa ma malak. Yeye ndo kaongeza talbia za kishirikina kaziingiza katika talbia ya tauhid. Kwa hiyo mji huu kauacha Ismail na baadhi ya watoto wake katika millata Ibrahim, daulata tauhid. Fajaa Amr ibn Luhay faadkhala ibadata al-asnam baina ahli Makkah wa baina an-nas, kaintroduce ibada hii. Bali Mtume anasema katika hadithi alladhi rawahu Muslim, raaitu Amr ibn Luhay Raaitu Amra ibn Luhayyin yajurru qasbahu fi an-nar, ay yajurru am'aahu fi an-nar. Mtume anasema nimemuona Amr ibn Luhay akiyakokota na kuyaburura matumbo yake akiwa motoni. Huwa awwalu man badala dina Ibrahim, huyu ndo mtu wa mwanzo aliyebadili dina ya Ibrahim. Awwalu man bahara albahira wa sayyaba as-saiba wa wasala alwasila wa hama alhami. Alikuja na system hizi za kishirikina, kama ngamia wale, mfano anawatia alama fulani, ngamia akizaa mimba 10 asipandwe tena katika mgongo wake, maziwa yake watakunywa miungu tu, wasinywe watu, yani vitu kama hivyo alikuwa ni introduce katika wanyama, ndo unawaambiwa mabuhura, naqa au jamal, waliokuwa wanatiwa alama maalumu, wamezaa watoto hiyo, wakizaa pacha wawe hivyo, wakizaa watoto mabinti 10 iwe vile. Ndo yeye huyu bwana Amr ibn Luhai, jitu ambalo Mtume anasema nimeliona motoni, tena linaya burura, yani inaonekana anateswa na matumbo yanatawanyika, anayaburura akiwa motoni. Amr ibn Luhai huyu bwana ameistawqafana li'annahu jalaba almasaib walbala, ameleta masaibu, kaleta balaa kubwa Makka, kabadilisha dini ya Ibrahim, kaifanya Makka sasa baada ya kuwa ni daru tauhid ni daru shirk kwa ibada zinazofanywa pale. Kazi kubwa iliyokuja kufanywa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya kusafisha mji wa Makka, balaa zake zilianza na huyu mtu. Uchafu wenyewe kauleta huyu bwana. Mambo makubwa makubwa ambayo tunayazungumza ya ushirikina uliojaa mpaka ukawa ndani ya damu za watu wa Makka. Aja'ala al-alihata ilahan wahida, kajalia miungu wetu Mungu mmoja. Huyu Mtume Muhammad alipokuja na da'wa ya tauhid, qulu la ilaha illa Allah, qul huwa Allahu ahad, wale wanashangaa, aja'ala al-alihata ilahan wahida, Mungu mmoja huyo vipi? Miungu wetu hawa wengine tuliowazoea tumewarithi kutoka kwa babu na mababu zetu. Chanzo chenyewe kilikuwa hiki. Sasa wakati hali ya watu wa Maka inaendelea kuwa hivyo, ushirikina umeota mizizi, madhaifu, walevi, wala riba, madhalimu, mambo mengi ya watu wa Maka yakabadilika kwa sababu ya ushirikina na hali mbaya ya kimaisha. Ikawa sasa ni dhulumatun ba'dhuha fawqa ba'd. Sasa hii ndio pale unapozisoma aya za Mwenyezi Mungu kwamba Mtume Muhammad kaja kututoa katika kiza kutupeleka katika nuru. Hebu angalia Qur'ani inavyoelezea hizi hali halisi kama hizi: dhulma, riba, uchafu wa zina, uchafu wa shirki, uchafu wa ibadatul asnam. Hizi ni dhulumat. Allah anapozungumza katika Qur'ani anasema Allahu waliyul ladhina amanu yukhrijuhum minadh dhulumati ila an-nur walladhina kafaru awliya'uhum at-taghut yukhrijunahum minan nuri ila adh-dhulumat. Hii picha hebu iangalie vizuri. Allahu waliyul ladhina amanu, Mwenyezi Mungu ndiye rafiki, ndiye wali, ndiye mpenzi wa waumini. Kwa nini? Yukhrijuhum min adh-dhulumati ila an-nur, amewatoa kutoka katika viza, kutoka katika kiza kikubwa kuwapeleka katika nur. Mwambie mtoto wako kiza chenyewe ndo kama hiki. Waeleze watu wako unapowaelezea sira ya Bwana Mtume. Kwa nini Mwenyezi Mungu huwa anaeleza kwamba Mtume kaja kuwatoa watu katika kiza? Kiza chenyewe hiki. Watu wanamuomba sanamu maji, watu wanaomba chakula, watu wanaabudu masanamu. Kuna kiza zaidi ya hiki? Kuna kiza zaidi ya mtu kutengeza na kuchonga Jiwe au mti, alafu akauweka mbele yake, akawa anaabudu. Bali ikawa watu imekuwa ni mazoea yao, hatembei mtu bila ya Mungu, hatembei bila ya sanamu katika mkoba wake. Na ikafika pahali hata mtu akikosa jiwe la kuchonga au akikosa sanamu, anachukua tu jiwe lolote anaenda nalo, anakwenda Mungu wake. Bali kuna wengine waliozungumzwa walitengeza mpaka tende, kwa sababu imekuwa ni miji ya tende hii. Chukua tende zile anazifinyanga mwenyewe, akikosa jiwe na nini, ana Mungu wake wa tende. Alhasili, lazima mtu awe na sanamu analiabudu. Aliyekuja kuwatahirisha na uchafu huu ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Waarabu wakati huo walikuwa katika kiza kikubwa sana, akhlaq zimeharibika, inafika pahali wanakula kwa kuvamiana, kwa kukata njia, kwa kudhulumiana, na walikuwa wakidhulumu wananusuriana. Kwa ile kaida na slogan ilikuwa ikitumika katika ujahilia, unsur akhaka dhaliman au madhluman, ilikuwa inatumika, msaidie, mnusuru ndugu yako akiwa na dhulumu au anadhulumiwa, akiwa katika hali yoyote msaidie. Yani ndugu yako, jamaa yako, ukimwona anadhulumu, dhulumu naye pamoja, ukimwona anadhulumiwa msaidie. Hivi ndivyo walivyokuwa anaishi. Wa ahyanan ala bakrin akhina in lam najid illa akhana, wenyewe wanakuambia. Na mara nyingine tulikuwa tukishindwa kupata tunachokihitaji kwa watu baki, tuko tayari kumnyang'anya hata ndugu yetu kama hatukupata mtu yoyote isipokuwa yeye. Wao wenyewe kwa wenyewe mara nyingine, yani wanaishi katika kiza. Bali ilifika wakati Waarabu wakawa kama vile walivyoelezwa na Jaafar at-Tayyar walipofika zao Habasha, anasema kunna ahla jahiliya la na'rifu Allaha wala rasulah na'budu al-asnam wa nusi'u al-jawari nusi'u al-jiwar wa naqta'u al-arham wa na'kulu al-mayta wanasema wa ya'kulu al-qawiyyu minna ad-dha'if. Hivi ndivyo walivyokuwa. Isome ile risala ile mukaddima aliyoutoa Jaafar ibn Abi Talib mbele ya Najashi mfalme, sema sisi tulikuwa ahla jahiliya, hatumjui Mwenyezi Mungu, hatumjui mtume, tunaabudu masanamu. Hivi ndivyo walivyokuwa, naabudu al-asnam, naqta'u al-arham, nusi'u al-jiwar, yakulu al-qawiyyu minna ad-da'if. Akhlaq zetu zilikuwa hizo. Ujirani si mzuri, tunakata koo zetu. Sisi tulikuwa tukiishi na wenzetu kwa kudhulumiana tu, mwenye nguvu ndo mpishe. Hii ndo ilikuwa hali yetu. Hatta ba'atha Allahu ilaina rasulan na'rifuhu wa na'rifu sidqahu wa amanatahu, mpaka tukaletewa mtume tunayemjua na ujua ukweli wake alivyokuwa na uaminifu wake. Fadahana ila tauhid ila ibadati llah wa tarki ibadati al-asnam. Akatuita mtume huyu akatuambia tuache ibada ya kuabudu masanamu, tumwabudu Mola mmoja. Faamanna bihi wa saddaqna, mpaka mwisho. Angalia presentation ile ajib, presentation ndani ya dakika chache tu, kalakhis hali ya zamani ilivyokuwa ya Waarabu na sasa hivi namna tulivyo. Wallahi ulama wanasema katika presentation iliyokuwa ya ajabu kabisa ni hii ya Jaafar ibn Abi Talib mbele ya Najashi. Ukisoma habari za tarikhi utakuta Najashi ni Ethiopia, ni Habasha. Huyo ni mfalme. Najashi ni title. Kila mfalme alikuwa na title yake. Yani Waarabu wa Masri walikuwa kiongozi wao anaitwa Firaun, wa Kaisari wa Fursi anaitwa Kisra, wa Rum anaitwa Kaisar, Kaisari, Wa Habasha anaitwa Najashi, wa Yemen anaitwa Tubba. Wote hawa ni vyeo vyao. Sasa katika Mazingira haya ya kuelekea kila pahala, ushirikina, Uyahudi, utakuta kwamba watu walitawanyika wakawa wanaambukizana. Mtu anaondoka hapa anakwenda kupeleka mila yake kule, anaondoka hapa anakwenda kupeleka mila nyingine huko. Kwa ajili hiyo basi, Jaziratul Arabia hii ikawa ibada ya masanamu ni kitu cha kawaida, kwa sababu huyu bwana kuleta ibada hii hapa. Sasa tunakwenda katika ardhi ya Habasha, tuone namna alivyopiga vita Yemen na Habasha. Tunaambiwa ndiye aliyevunja au aliyetaka kuivunja Al-Kaaba, mfalme wao, na tunaambiwa hawa ndio katika wafalme wakubwa waliokuwa zama hizo. Ilikuwa kuwaje? Ili kujua ilikuwa kuwaje, insha Allah tufuatane katika kisa kitakachokuja cha Ashabul Fil, ambapo hapo ni karibu sana na katika mazazi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Biidhnillahi tabaraka wa taala, hadithi hii tutakuwa nayo katika kipindi kijacho pale ambapo Mwenyezi Mungu atatujalia kuwa hai. Niwashukuru tu watazamaji wangu wapenzi wote waliofuatilia kuwa nami kutokea katika kipindi hichi na vipindi vilivyopita. Msiache kusubscribe na kuingia katika kutizama vipindi vyetu vinginevyo. Tupo katika TikTok, tupo katika Instagram, tupo Facebook, tupo katika YouTube yetu, na wale ambao wanafuatilia bila shaka hizo zote wao wanazitambua, wasiojua wapeni habari kwamba kuna faida nyingi ambayo tunaitoa tena free of charge inshallah, ili kupata kuijua dini yetu kwa weledi. Aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu faya fawzal mustaghfirina wa ya najata taibina. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.